Wafanye kazi kwenye majukumu yao. Ukiwa wide player, kama una uwezo wa kumchukua nani fullback wako, maana ni kwamba automatically defender mmoja atavutika kuja kumsaidia fullback wake ili kumpa Mayele apate space. Lakini muda wote Mayele anapokea mpira akiwa na defenders watatu. Usimeelewa? Na hiyo haijatokea leo tu, imetokea tangu mechi ya Hilal. Umeelewa? Kuna scenario zilikuwa zinatokea. Club Africain walikuwa wanazuia na 4-5-1. Yaani wana striker mmoja mbele. Lakini Yanga wakaenda kushambulia, Yanga walikuwa na watu wanne wanabaki nyuma kumzuia mtu mmoja. Inakwenda kupigwa cross kwenye box la Club Africain. Yuko Mayele peke yake. Unashindaje hiyo mechi? You can never win. Hauwezi kushinda yani. Umeelewa? So kabla hata ya Nabi kuja kuweka mbinu, tunasema hivi kwenye mpira wa miguu kuna vitu basics ambavyo wachezaji wanapaswa kuvionyesha, wachezaji kuonyesha kwamba wanajali mechi, wachezaji kuonyesha kwamba wanaijali hii klabu.
Kwamba Yanga leo wachezaji walikuwa hawaonyeshi kabisa kujituma.
Yes, I didn't see kama wana care. Nilikuwa sioni mtu ambaye anajali. Sawa, kama unajali, kama hii ni mechi muhimu zaidi ya msimu, nione mtu anajaribu anataka kuvunjika mguu uwanjani.
Unadhani
Sasa anataka kuvunjika shingo kwa sababu anatamani ashinde hii mechi. Sikumuona huyo mchezaji. Wachezaji wote walikuwa casual. Pass, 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 pass. Ushe kuona muziki wa blues?
Slow.
Yes, slowly. Yani kama ule muziki wa kwenda kulia chakula ule. Muziki wa kina Celine Dion.
John Legend.
Ndo Yanga walivyokuwa wanacheza. Very slow. Kwa timu ambayo imepaki basi, kama uko very slow, you can never win. Huwezi kushinda. Unahitaji sharp passing, sharp kwenye movement. Sawa, uone kila mtu anatamani kwenda nyuma ya ukuta wa Club Africain. Hayo yote nilikuwa siyaoni. Kila mtu anatamani kuja kupokea mpira mguuni. Walikuwa very casual Yanga. Huwezi kushinda hii mechi.
Mzee wajambia nini sasa Yanga wafanye kuelekea mchezo wao dhidi ya Club Africain?
I don't see, mimi sioni kama Yanga wanaenda yani Yes, to me ninachokiona mechi imeishia hapa.
Hauoni kama dalili ya kushinda?
Unaona Club Africain walivyokuwa wanacheza? Walikuwa very tactical. Strategically wamekuja kupoza mechi. Walikuwa wako very slow. Contact yote mtu anajiangusha, anagalagala, anapoteza muda. Wanajua nini wanakifanya, wanajua nini wanakitaka. Kule wanaenda kufunguka. Irene, hii mechi imemalizikia hapa. Wala tusidanganyane, hii mechi imemalizikia hapa.
Ni shida sasa kwa Yanga kwamba mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal walitoka sare hapa na mchezo ukamalizikiwa kule Omdurman, Sudan.
It's over.
Na mchezo huu tena unachezwa hapa, mchezo unakwenda kumalizikiwa kule Tunisia. Unaona kwamba kuna shida gani ndani ya Yanga? Wachezaji, lakini pia benchi la ufundi.
I don't know, ni kama laana fulani hivi. Kama ni laana fulani. Trust me ninachokuambia. Mechi hii sawa, ukimtia mnyama hapa, Club Africain anakaangwa mbili tatu. Vizuri tu.
Wapi wamewazidi kimataifa Simba Sports Club Yanga Africa?
Mentality kichwani. Yaani Simba walikofikia they have hiyo confidence. Umeelewa? Kwamba yoyote ambaye atakaingia hapa sisi tunampiga. Hata kama awe nani akiingia hapa anakufa. Umeelewa? Sasa it's like Yanga kuanzia kwenye top management, kuanzia kwa president mpaka kwa mtu ambaye anafagia pale Yanga, it's like wame accept kwamba sisi hatuwezi kwenye mechi za kimataifa. Sikuona yule mtu ambaye anaitaka mechi.
Kuanzia uongozi wa juu.
Mimi sikuona. Sikuona yani. Usimeelewa? Kuna vitu kabla ya mechi nilikuwa naviona vinafanyika. It's like why?
Vitu gani?
Why? Yani unaona hivi vitu kwa nini vinafanyika yani? Ambavyo kikawaida ulikuwa unaona wale African. Wewe si kama Irene umechelewa. Lakini African wameenda kuvalia kwenye dressing room ya waandishi. Do you understand? Na maelekezo ambayo yapo inaonekana Matchcom ndio amewaruhusu African wakavalia kwenye nani? Kwenye chumba cha waandishi. Yaani hiyo inakubalika vipi? Haiwezekani.
Ukisikiza stories wanasema oh, inawezekana kule dressing room kuna vitu vimefanyika. Nani amefanya verification kwamba dressing room kuna vitu? So from there unaona kwamba hata kwenye maandalizi ya huu mchezo, na hayo ndo maeneo ambayo Simba anashinda hizi mechi. Anashinda kuanzia nje, akija pale ndani dakika 90 mechi imeshamalizika yani.
Kwamba tatizo lilianzia wao kuanza maandalizi ya mechi.
Ili timu iweze kufanikiwa Irene, kuna idara tatu zinapaswa kufanya kazi kwa 100%. Sawa? Kuanzia kwenye management, technical bench na wachezaji kwenye pitch. Hayo maeneo matatu kama hamja function vizuri, no way mnaweza mkafanikiwa kwenye international stage. Hapa nyumbani of course mnaweza mkafanikiwa. So umeelewa? So it's like Yanga wamefeli. Sawa? Kwa sababu sasa umetoka Champions League na unaenda kutoka shirikisho, then umemsajili Aziz Ki kwa ajili ya kuifunga Ihefu. Lomalisa msimu uliopita kulikuwa na shida kule kwenye left back. Sio? Sometimes anacheza Faridi
Kibwana.
Kibwana ambaye sio eneo ambalo ana nguvu nalo kucheza, unamleta Lomalisa. Then Lomalisa hawezi kuanza kwenye mechi ya kimataifa. Na wakati Nabi anaulizwa amesema kabisa huyu hana intensity ya Kibwana Shomari. Umeelewa? Sasa unaleta mchezaji ambaye unafikiri anaweza akakusaidia kimataifa, then hawezi kumreplace mchezaji ambaye ni mzawa. Anaishia kukaa bench.
Hivi unaona usajili wa dirisha kubwa uliofanyika ndani ya klabu ya Young Africans umewalipa? Walimleta Aziz Ki, walimrejesha Bernard Morrison, walimrejesha Tuisila Kisinda, lakini pia Lomalisa.
No way, haujalipa. So umeelewa? Anavyocheza Tuisila Kisinda, huyu ni mchezaji ambaye ukienda hapo Tandika Mabatini unamkuta. Anavyocheza Bernard Morrison, sawa? Ukienda hapo uwanja wa Ugimbi, Morrison unamkuta. Hawa ni wachezaji ambao hapa nyumbani Tanzania wapo. Juzi hapa nilikuwa nazungumza kuhusiana na Gael Bigirimana kwamba huyu mchezaji mnasema kwamba ametoka Premier League, ametoka Newcastle United. So what? Anacheza yule wa Newcastle United au anacheza huyu ambaye yuko Yanga? Au basi mtuambie huyu ambaye yuko Yanga ni mjomba wake yule ambaye amesha kucheza Newcastle United? Kwa sababu hawezi kucheza tu kwa sababu alishawahi kucheza Newcastle United. Yanga wamemleta Bigirimana ili aweze kuwasaidia kwenye international stage. Hawezi kuanza huyo mchezaji. Kulikuwa na sababu ya kumrudisha Tuisila Kisinda? Sababu hiyo ilikuwepo? Si kama unanielewa. So unachokiona ni kwamba kulikuwa na maamuzi ambayo hayakuwa na reason behind. Lazima haya maswali kama management mnajiuliza kwanza kabla hamjaenda kufanya usajili. Are we supposed kweli kufanya huu usajili ambao tunaenda kuufanya? Kulikuwa na ngoloanje nyingi kwenye kumsajili Tuisila Kisinda kwa sababu haja kusaidia kwenye international stage.